Vipi? Karibu katika Fema Radio Show kupitia Clouds FM. Hivi ni vipindi ambavyo vinaandaliwa na shirika la Femina Hip kwa lengo la kukupatia wewe kijana elimu na burudani juu ya masuala yanayokuhusu, na unaipata vizuri zaidi ukiwa na mimi Lydia Charles pamoja na Isa Khaled.
Best Dialogue ndio wadhamini wa msimu huu wa 12 unaozungumzia sekta ya ubunifu, wiki ya saba tangu tuanze mchongo huu, na leo tupo kwenye masuala ya kuvunja mbavu, yani tunazungumzia tasnia ya uchekeshaji ama maarufu kama comedy ilivyozoeleka.
Yeah, na bila kutumia nguvu nyingi tunakubaliana kuwa hii ni miongoni mwa tasnia ambayo vijana wengi kwa sasa hivi wanadhani ni tasnia ya kuwekeza nguvu zaidi, kwa sababu kuna majukwaa mbalimbali ya uchekeshaji. Kama siku hizi kuna katika mitandao ya kijamii unaweza ukaona wachekeshaji wanafanya vitu vyao, lakini kuna vipindi vya TV vya wachekeshaji, bila kusahau stand up comedy, yani unaenda sehemu alafu unalipia, unaangalia watu wakifanya mambo yao.
Wengi sana. Yes, milango ipo wazi, kwa hiyo vijana ambao wana vipaji hivyo wanaweza wakaitumia milango hiyo kujitengenezea fursa na kutengeneza maisha yao. Ila kabla tujaendelea sana, acha tusikie maoni ambayo ripota wetu walitukusanyia. Swali lilikuwa wanatazama vipi sanaa ya uchekeshaji nchini Tanzania?
Naam, leo nipo jijini Dar es Salaam nikihojiana na wadau mbalimbali katika swali linalouliza unatazama vipi sanaa ya uchekeshaji nchini Tanzania. Na swali hili basi nitakwenda kuuliza kila ambaye nitaweza kukutana naye katika mitaa mbalimbali nitakayokuwa nakatiza. Twende tuwasikilize.
Naitwa Saidi Amani. Kwa mimi ninavyoona sanaa ya uchekeshaji ni kwamba inakuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza kupitia uchekeshaji tunapata elimu, lakini vile vile licha tu ya kujifurahisha sisi wenyewe, yale ambayo wanayatamka vile vile yanakuwa ni ujumbe tosha kwa jamii. Unaweza kuwa na mawazo au unaweza kuwa na kitu kibaya, lakini kupitia uchekeshaji ukafanyaje, mawazo yakapungua. Lakini vile vile wanapata kipato. Tunaona kuna wachekeshaji wakubwa sana sasa hivi, wakina Masanja, wakina Joti, kupitia uchekeshaji inafanyaje, inawaingizia kipato, na hatimaye kwa sasa hivi tunaona wamefika katika level za juu sana.
Naitwa Mary. Kusema kweli, wasanii wa sasa hivi wachekeshaji wananifurahisha sana kiasi cha kwamba siwezi kutoka kwenye TV kuangalia vichekesho vyao. Mfano kama Duruvani, yani ananichekesha sana. Nikikaa nikiwa na huzuni nacheka sana yani. Kwa hiyo big up sana kwa Watanzania wachekeshaji wote.
Naitwa Amos Peter Simwanza, ukipenda niite Fumo Liongo. Sanaa hii mara nyingi inakuwa ina utofauti. Sanaa ya uchekeshaji kwa Tanzania kiukweli imebadilika, kwa sababu kila mmoja leo anabuni cha tofauti, kwa sababu huyu anafikiria kwamba katengeneza kitu fulani na mimi nataka kutengeneza kitu fulani. Yote inatokana kwamba anataka kubuni kitu tofauti. Lakini kwa upande wa Tanzania inafaa, lakini ingekuwa imebebwa na kuchukuliwa thamani yake kama vile ambavyo umechukua sanaa tasnia nyingine za tofauti na uchekeshaji, ingekuwa ina mata zaidi.
Naitwa Dina Chua. Comedy za kibongo ziko fresh, nadhani ni kiasi cha kuongeza tu ubunifu na vitu kama hivyo, na ingawa wanachokosea ni kwamba kuna wale ambao ni wasanii wa kwenye Insta lakini sio stand up comedy. Kama unataka kusema kwenye stand up comedy, kuna wale ambao sasa wanatuforce kucheka kwa kuvaa hizo nguo za ajabu au za wanawake au nini, lakini kuna wale ambao ni automatical, they are good kwenye kuchekesha, yani appearance ya kwao, kavaa tu nguo za kawaida, lakini the appearance makes you laugh.
Naitwa John Kitime. Sanaa ya uchekeshaji kwangu naiona ina haijasimama vizuri, kwa sababu uchekeshaji kwa kawaida uko wa level mbalimbali. Unapochekesha watoto una vichekesho vyake, unapochekesha watu wazima fulani una level yake, unapochekesha watu wenye elimu fulani una level yake. Lakini uchekeshaji wa Tanzania unaonekana uko kwenye umezunguka ka bracket fulani, ka level fulani tu hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ukiingia leo kwenye uchekeshaji, kesho unakuta bado uchekeshaji humo humo humo. Kulikuwa kuna wachekeshaji walikuwa wanapita kwenye baa wakiwa wamejifunga, wamejipaka masizi, wamevaa vitambi, wamefanya nini. Sasa uchekeshaji huo unaona kama ndio umehamia kwenye stage, ila tu wale walioko kwenye stage size kidogo wanavaa vizuri, lakini bado kwangu mimi naona bado una mapungufu kidogo.
Kwa majina naitwa Margaret Liwembe. Kwa upande wangu naitazama sanaa ya uchekeshaji ni sanaa kama sanaa nyingine kwanza. Alafu pia ni sanaa ambayo inawawezesha watu kuongeza umri wao. Unajua kitendo cha kucheka, kufurahi, umri nao unafanya nini? Unaongezeka.
Ya, mi naitwa Mzoma Chinula almaarufu kama Kibakuli. Kiukweli kwa sanaa ya uchekeshaji hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi imekuwa, na ukiangalia watu wengi of course wanafuatilia sana comedian na inafika mbali, na natumaini ya kwamba hata mimi pia tafika huko ambako wenzangu wameshafika.
Kwa jina naitwa Samuel Jafet. Sanaa ya uchekeshaji Tanzania naona inaendelea kukua, yani tofauti na miaka 5-6 ya nyuma iliyopita.
Kwa sababu sasa hivi kwanza kuna mambo haya ya teknolojia ambayo yameingia kwamba watu wengi wanatumia social media yani kutengeneza vichekesho au vituko mbalimbali vinaweza kufanya watu wafurahi, na at the same time watu wanaoandaa hizo wanapata pesa kwa sababu watu wanatangaza, yani wanafanya matangazo kupitia hivyo nini video za vichekesho vyao. Kwa hiyo naona iko vizuri, inaendelea poa.
Naitwa Memes. Sanaa ya uchekeshaji Tanzania kwa sasa hivi inaenda vizuri kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine kama haiko vizuri sana kwa sababu imeingiliwa na baadhi ya watu ambao wanaweza kuchekesha, lakini wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kuchekesha, tofauti na zamani ambao ulikuwa na waigizaji ambao walikuwa wanaweza kabla hata hajaongea kitu tu wewe unaweza ukafurahi. Lakini pia mitandao imechangia kuleta watu wengi sana ambao wanakuwa wanatumia kama biashara kuweza kupata matangazo na vitu kama hivyo.
Naam, hayo ni maoni tu mbalimbali ambayo tumeweza kuyakusanya kwa wadau mbalimbali waliokuwa wanajibu swali linalouliza unatazama vipi sanaa ya uchekeshaji nchini Tanzania, na haya yalikuwa ni maoni yao kulingana na wao wanavyoiona sanaa hii ya uchekeshaji nchini Tanzania. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo bado yanaendelea katika kipindi chetu cha leo cha Fema Radio Show. Basi nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Basi hayo ndio maoni ya wengine juu ya sanaa ya uchekeshaji. Hata wewe pia unaweza kutupa maoni yako ukitufuata Facebook, Twitter na Instagram, tunafahamika kama Femina Hip. Na kama ulikosa vipindi vilivyopita, basi unaweza kuvisikiliza kupitia YouTube channel yetu, tunafahamika pia kama Femina Hip. Kama una maoni zaidi kuhusiana na show, kitu gani kiboreshwe, kitu gani kinakufurahisha, unaweza pia kututumia ujumbe mfupi kupitia namba 0753 003 001. Jipange ndio segment inayofuata na anapiga story na ripota wetu ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Naam, leo tupo katika eneo hili la Mbezi jijini Dar es Salaam katika ofisi za Timamu tukihojiana na Jipange wetu wa siku ya leo. Karibu sana.
Haikatai haikatox ni huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yote, haikatai haikatox all the way from Timam Comedy. Niko hapa fasi ya duarara chalia ara to the world, Mr Beneficial, fasi ya duasi, fasi ya duarara chugastan chuga maikan.
Au umetisha sana babu. Hebu tuambie kwanza Beneficial ni nani?
Beneficial Benewise. Beneficial ni comedian, Beneficial ni mchekeshaji, ni mchekeshaji, ni actor, ni full package ya entertainment.
Hebu tuambie ni kitu gani kilikuhamasisha kuingia kwenye fani ya uchekeshaji?
Kitu kikubwa namba moja ni kwamba nimetokea katika familia kabisa ya wacheshi. Familia ambayo kuanzia mama, bibi, wajomba ni wacheshi. Umeona, kwa hiyo kile kitu ilikuwa ni rahisi sana mimi kucope nacho. Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi pia kupenda kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo nilianzia huko, ukafika mashuleni, mawapi mawapi, na mpaka sasa hivi hapa Chalia Ara to the World inaonekana.
Unazungumziaje sanaa ya uchekeshaji katika swala zima la kujipatia kipato?
Ya sanaa ya uchekeshaji ni moja kati ya sanaa kubwa sana, sio tu kwa Tanzania lakini duniani. Tunaona kuna wachekeshaji wengi sana. Tunaona kuna wachekeshaji kama kina Kevin Hart, kina Trevor Noah ambao wanafanya vitu vikubwa sana. Umeona Afrika huko kuna kina Basket Mouth, kuna Eric Omondi, kina nani, kina Salvador, watu ambao wanafanya vitu vizuri vikubwa sana. Umeona. Kwa hiyo comedy ni moja kati ya entertainment ambayo inaingiza kipato. Ni entertainment ambayo ikiwekewa misingi mizuri kwa nchi yetu zaidi pia itakuwa ni tasnia kubwa sana, kwa sababu ikifikia ile system ya kwamba wewe unaweza kuingia kwenye feeling ya mtu, ya kumbadilisha kwenye hali ya kuwa na huzuni, ya kuwa na stress za maisha, kuwa na misongo ya mawazo ya kazini, kuwa na misongo ya mawazo ya kuachika, wengine wanaachwa, si unajua, na misongo ya mawazo sijui anafanyaje, lakini ukamrudisha kwenye hali ya kucheka, hiyo ni talanta kubwa. Hiyo ni feeling, yani hiyo ni kitu ambayo ni akiwezi kubuniwa kwamba hichi kina thamani kiasi gani. Umenielewa? Kwa hiyo ile ni talanta kubwa sana. Kwa hiyo comedy kama comedy au sanaa ya uchekeshaji ina wigo mkubwa sana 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 kwenye sanaa ambao nauona una thamani na unaweza kuwasababisha wale ambao Ifanye, ikiwemo mimi, kufanya maisha yao kupitia kile kitu ambacho anakifanya.
Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo unazipitia katika ukuaji wa kipaji chako?
Changamoto zile, yani katika kitu chochote kile lazima ziwepo changamoto. Changamoto lazima ziwepo kwa sababu kazi haizoeleki. Kila siku utakutana na hiki, utakutana na hiki, alafu kila siku tunajaribu kufanya mbinu mpya, vitu vipya, umeona. Changamoto hazikosekani, na nikisema nazizungumzia sana changamoto nitazitaja nyingi sana, zingine nitashindwa hata kuzikumbuka, lakini kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba unatakiwa ku maintain kazi yako. Kama sasa hivi Chalia Ara anafahamika, anatakiwa maintain Chalia Ara awe anafahamika. Lakini bahati nzuri niko katika ama tupo kama Timam Comedy, Timam TV, kampuni ambayo tumekuwa tukifanya kazi ya uchekeshaji kwa almost miaka 3 sasa hivi, experience kubwa sana, na tulio ndo watu waasisi na walioanzisha kabisa comedy za dakika moja kwenye Instagrams. Kwa hiyo ni maintaining tu kilichopo sasa hivi ni katika ku maintain na kuendelea mbele kutoka hata nje ya Tanzania, pengine tuone tunaenda East Africa, tunatoka East Africa tumeenda West Africa, tumetoka tumeenda duniani, tuone tunafikaje zaidi mbali, kwa maana kwamba tunataka sanaa yetu ichomoke iende mbali zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo, ila sidhani kama ni vitu vya kuviangalia zaidi kwangu, ni vitu vya msingi kupambana navyo kufika mbele.
Na udhibiti wa maudhui kutoka katika mamlaka zinazowasimamia unaathiri vipi kazi zenu?
Bahati nzuri au mbaya, sisi hatujaifanyaga kitu ambacho kikadhibitiwa kikaambiwa kwamba bana hichi hakifai kikoje. Kama msanii unatakiwa kwanza ufahamu adhira wako, watu gani wanaangalia kazi zako, na ukifahamu hilo utakuwa ni rahisi sana wewe unafanya kitu gani kupelekea hao watu, kwa sababu mimi hapa ni comedian, na comedian lazima ujue kabisa utaangaliwa na watoto, utaangaliwa na kina mama, utaangaliwa na kina baba, utaangaliwa na watu gani. Either umeamua watu gani wa kuangalie, lakini kama wewe ni comedian unaotaka everybody akufahamu, lazima uwe na maudhui ambayo yanasikilizika na mtoto, yanasikilizika na mtu mzima, yanasikilizika na mtu aina yoyote ile. Akisikiliza comedy yako anaisikiliza. Mimi nilikuwa Arusha kipindi fulani, nimefika Arusha pale nakuta dereva boda boda ana play comedy zetu. Ushanielewa? Kwenye bodaboda haoni kitu chochote, lakini bodaboda ile ina comedy za Charlie za nani nini, inaanza kabisa pale mpaka mwisho, ziko kama 10, kama playlist ya nyimbo. Ingekuwa labda ina maneno mabaya, pengine asingekuwa anasikiliza. Kwa hiyo udhibiti wa kazi ya kisanaa ni mzuri, sijauona ni mbaya, na kuathiri kazi ya maudhui, yani kazi yetu, pengine tunaweza kusema kwamba kama sanaa, unajua sanaa ni kitu ambacho unakitafsiri mwenyewe, sio kitu ambacho unachokimaanisha kinaweza kikawa direct kile ambacho kilichopo. Lakini kikubwa tu tunachojitahidi sisi sana ni kuhakikisha tunapeleka ujumbe ambao utakuwa unabebeka na mtu aina yoyote ile, anasikiliza, anaenjoy, anacheka, anaweza akashare na mwenzake. Ukiangalia comedy zetu nyingi, mtu anaweka status, anaweka sehemu gani, anaweka wapi. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kupenda kitu chako, kwa sababu hata akisikiliza na mtoto wake haina shida. Kwa hiyo si haijai kutuathiri sisi, lakini kwa kazi ya sanaa kiujumla kuna namna ambavyo pengine inatakiwa iangaliwe, kuna namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ili, kwa sababu hadhira haziwezi zikafanana, hadhira zinatofautiana. Kuna watu wanapenda kusikiliza namna fulani za nyimbo, ndio maana wakasema kuna mida fulani ya kusikiliza vitu fulani, kuna mida fulani ya kusikiliza vitu fulani. Kwa hiyo hivyo vitu labda vingerejewa sasa, viangaliwe bana, tunafanyaje hapa, tunawekaje hapo, mambo yanaenda sawa.
Unavyotunga vichekesho vyako huwa unawalenga watu wa namna gani?
Mimi nalenga rika zote, kwa sababu watu wote wanastahili kufurahi.
Kwa nini?
Umeona, kwa sababu mimi hata ukiangalia last time my page, kuna siku nilipost kuna watoto wako kwenye ubarikio wa kanisani wanafanya comedy ya baba la baba, wanafanya comedy za Timamu, wanafanya ile mmoja amekuwa mjeshi, mwingine amekuwa tena mmoja mjeshi, eti yeye ni mjeshi alafu ni msichana alafu mwingine amekuwa mimi. Umeona, wanafanya kwenye ubarikio, kitu ambacho zamani ilikuwa sio rahisi. Zamani ilikuwa ni rahisi tu, kinachofanyika ni maigizo ya Yesu yale. Ufanye ile maigizo ya Yesu pale basi, usifanye mambo mengine. Lakini sasa hivi watu wanafanya vitu kama hivi. Ingekuwa nimefanya kitu cha ajabu sana, watu wasingeiga, watoto wasingeiga. Kwa hiyo mimi nalenga watu wote, yani watu wote wanatakiwa wafurahi, kwa sababu comedy inahitajika iwe namna hiyo. Umeona, mtu awe reluctant kuangalia, anaangalia. Hata ukiangalia kama Charlie Chaplin ni kitu chake ambacho unakiangalia kila siku. Hata kesho asubuhi ukiangalia pale hausiti kukiangalia. Ukiwa na simu yako utakuwa mtoto atachukua ataangalia, kwa sababu comedy ni furaha. Mtu yote yule anatakiwa aangalie na aipende.
Sasa huwa kuna vijana ambao wanakutizama katika clip mbalimbali na kuna wengine ambao ni wasikilizaji kama hivyo wanakusikiliza na wangependa kuwa kama Mr. Beneficial siku moja. Unaweza ukawashauri nini, ni kitu gani wazingatie ili kufika katika level ambayo umefika wewe pengine na zaidi?
Kitu kikubwa ambacho ninawashauri ama ninachokisema mimi hapa kama baba la baba Dingila, ipambana ya hela yote. Pambana ya hela yote maana yake ni kupambana kwa namna yoyote ile. Kupambana kwa namna, unajua maneno sio kwamba nasema tu yana maana, kwa sababu ukipambana, unajua watu wanasubiria wawe na kamera, wawe na editor, wawe na nani, wawe na nani. Anzia pale ulipo. Anza ulipo. Yani ukitaka kuachieve your dream sio lazima usubirie vyovyote vifike. Anza pale ulipo. Mimi nilianza kushoot na simu, hata kabla ya kuaga hata kwanza idea ya simu, nilianza kufanya comedy kwenye maharusi nikiwa Arusha. Nikienda huko naenda kule. Nafika kwenye sherehe ya mtu namwambia bana naomba kuperform, anambia mimi sina hela kukulipa. Nikamwambia bana mimi ninafanya tu bana, mimi sitaki unilipe wala. Nafika kwenye sherehe, siku nyingine wacheke, siku nyingine wasicheke. Yani nilianzia pale nilipokuwa kwa sababu ndoto yangu nilikuwa naijua itafika sehemu fulani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anzia pale ulipo. Usisubiri sijui bana siku fulani nini, au kuna watu wengine wanakutafuta bana, say bro, mimi nafanya comedy na kipaji lakini sina namna ya kutoka. Wale waliokuwa nao karibu wanajua unafanya comedy. Wale ambao wamekuzunguka wanajua do you achieve what you're doing, kwa sababu wale ndio watu wako wa kwanza kukuambia bana, wanakutia moyo uendelee kufanya hichi na hichi na hichi. Na mimi pia bila msukumo wa kusema kila siku nifanye Timamu, mimi nimekutana na Timothy Conrad na Timamu team kiujumla kwa sababu ya kujisukuma mwenyewe. Ilikuwa nimeona poster Instagram, nikaiangalia ile poster, nikaangalia details zote zilizopo pale. Siku ya event ilikuwa inaitwa Kachumbari Show. Siku ya event nikaenda pale. Na hiyo hela niliyopata kwenda pale, ukiniuliza itakuwa ni story nyingi sana hapa. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba nilienda kwenye event ya Timamu, huku nilikuwa nimedanganya kwamba hiyo sio nalipwa, alafu ile posta waliotengeneza nikajitengenezea posta mwenyewe, nikaposte mwenyewe Instagram, hawajui. Mimi nikamwambia kwamba mimi nitakuwa kwenye Kachumbari Show. Nimefika pale nikapata nafasi ya kuperform katika namna ya ajabu sana, kwa sababu nilikutana na director Timothy, nikamueleza tu bana, mimi nimetoka Arusha, naomba ni perform kwenye nani yako. Akaniangalizia nafasi, dakika za mwisho ndo akaniambia panda. Nilivyopanda, yani ni kama vile show ndio ilikuwa imeanza, watu walicheka sana. Kuanzia pale akanipenda, akajua sasa huyu chali anajua kuchekesha. Sasa najiuliza, je, nisingetoka? Je, nisingeenda? Je, nisingethubutu kufanya hicho kitu? Nisingekuwepo hapa leo. Kwa hiyo waanzie pale walipo, wasiogope, wafanye, yani wapambane pale walipo. Mahali kama hapa unaweza ukafika tu, lakini kikubwa uwe na jitihada, uwe na focus, ujue unachotaka kukifanya, kwa sababu sasa hivi dunia ya karne ya 21 ni ambayo ni ya kidigitali. Unaona kuna watu ambao wanaweza kufanya tu clip ikaingia Instagram ikatrend siku mbili ameshakuwa mtu ambaye ni mkubwa. So kikubwa tu ni kuangalia unachotaka kukifanya, maintain what you want to do, utafika mbali.
Naam, hayo ni machache tu ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa Chalia Ara mwenyewe, anakuambia pambana ya hela yote, anzia ulipoanzia. Basi sawa, tuko hapa nikiripoti kutoka katika ofisi hizi za Timamu ambazo ziko Mbezi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Mzuka ni mwingi sana ndani ya Fema Radio Show. Umetoka kumsikiliza Jipange, lakini mchezo bado unaendelea.
Yes, mchezo bado unaendelea na ndani ya nyumba huko na mimi Lydia Charles pamoja na Hisa Halid, na time hii hapa ni time ya Jembe, yule mtaalamu ambaye anafahamu zaidi kuhusiana na tasnia hii ya uchekeshaji. Twende tukamsikilize, alafu tunarudi ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Mpenzi msikilizaji, leo nipo na msanii mkubwa sana nchini Tanzania katika sanaa ya uchekeshaji. Sipendi kumzungumzia sana kwa sababu mwenyewe yupo, atajitambulisha. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mboto. Ya, jina langu halisi naitwa Haji Salum, jina la kisanii Mboto.
Mboto, umekuwa mdau mkubwa sana katika tasnia ya uchekeshaji. Hebu tupe historia yako kwa ufupi, kabla na baada ya uchekeshaji.
Swala la uchekeshaji mimi sijaanza leo. Nimeanza miaka mingi sana. Niko primary Temeke pale Wireless. Nilikuwa na chekesha chekesha hata shuleni. Nilikuwa nachukuliwa nawekwa kwenye zile sherehe za kishule shule zile, na kuwa kama miongoni mwa wale wanafunzi ambao labda darasa la saba wakimaliza masomo yao sherehe zile, nikawa watu wengine wakawa wananitabiria, dai sasa wewe utakuja kuwa, yani wewe utakuja kuwa mchekeshaji wewe. Ikaenda nikaja nimeingia sekondari pia nimekutana na hiyo hali, nikaja nikajiunga na kundi la sanaa linaitwa Pasha Sanaa Group, nikaja nikajiunga pia na kundi la sanaa linaitwa Kaole Sanaa Group. Nimekaa na Kaole kwa muda mrefu.
Max ndo baadaye akaja akaniambia, marehemu Saidi Maulidi, yeye ndo alikuja akaniambia kwamba dai se Mboto, nataka sasa wewe ufanye aina hii na hii na hii ya uchekeshaji. Nikamwambia sawa, nikafanya, nikawa nafanya, tukaungana, tukatengeneza, tukawa tuna kipindi chetu kinaitwa Mizengwe. Nilikuwa mimi, Max na Zembwela, baadaye tukamuita Mkono, baadaye tukamuita Kidi, ndo tukaendelea endelea mpaka Max amefariki, ndio hivyo mpaka sasa.
Vizuri. Uchekeshaji haukuwa kitu kinachoonekana kama sehemu ya ajira kwa vijana. Unaizungumziaje hili?
Ni kweli, na hata ukitazama wachekeshaji wa nje, namaanisha labda Marekani, kina Kevin Hart, kina nani, wao ni watu ambao walikuwa wanachekesha sana, lakini pia ni watu ambao wenye pesa sana. Yaani mchekeshaji ndo ana hela sana, tofauti na kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama furaha tu, kama sehemu. Unajua mchekeshaji yoyote anachekesha kama sehemu yake tu ya maisha yake. Kwa hiyo hatukuwa tukichekesha kwa maana tutaingiza kitu fulani, hapana. Lakini tunashukuru Mungu, baadaye ndo akaja taratibu ikawa inatuingizia.
Unaizungumziaje sanaa ya uchekeshaji kwa sasa hivi?
Sanaa ya uchekeshaji kwa sasa hivi Tanzania imekuwa kiasi ambacho unajua watu wengi hata kwenye maisha tu ya kawaida ukiangalia hata baba na mama nyumbani nao ni wachekeshaji, unajua wana kitu fulani watakifanya tu cha uchekeshaji. Kwa hivyo kuchekesha kupo, yani hakukwepeki. Lakini sasa je, nani ameamua kuwa rasmi? Sasa hivi wamejitokeza watu wengi sana, vijana wengi wamejitokeza kwenye Instagram, Facebook, yani kwa kifupi mitandao ya kijamii wamejitokeza, na binafsi mimi nafurahi, naona na wanachekesha na wanajipatia sasa hivi, tofauti na sisi tulikoanza. Sisi tulikuwa hatupati, sisi tumekuja kupata baadaye sana. Wenzetu wameanza na kupata. Mtu anafanya kichekesho, anapelekwa kwenye matangazo ya biashara, atapata 50,000, atapata 100,000, maisha ndio yanakwenda namna hiyo.
Unawashauri nini vijana wanaibukia kuwa wachekeshaji Tanzania? Labda waanzie wapi?
Kuchekesha ni kitu ambacho kipo tu, yani ndio maana nasema hii hali ya uchekeshaji haikwepeki. Lazima tu utakutana nayo, yani kwa staili yoyote ile. Mtu atachekesha tu, kuna namna tu itatokea mtu atachekesha. Kwa hiyo kwenye swala zima la uchekeshaji, atakaye kuja akaamua sasa kuchekesha na ule aina yake ya uchekeshaji ambao upo, yeye anataka kuwa mchekeshaji wa aina gani? Anataka achekeshe apate pesa? Anataka achekeshe iwe ni sehemu ya maisha yake tu, kwamba yeye akikaa tu nyumbani anachekesha namna hii. Maana ukifika sehemu unasikia, hata ukifika feli pale utasikia yule pale, anachekesha sana yule, hatari yule. Kwa hiyo kuna maisha ya namna hiyo. Mimi sasa niseme tu, anayetaka aina hiyo ya uchekeshaji apate nafasi pia ya kujifunza, awaangalie waliomtangulia wamefanya nini. Unamuona kama Anko Zumo na mwanawe yule Mai ni watu ambao bado wanajifunza. Kuna muda anaweza akakupigia simu akakuuliza, brother, unaonaje hapa kitu changu hiki, unaonaje hiki? Au mkachati Instagram na akakwambia, kaka, umeona kitu hicho, unaonaje bwana? Kwa hiyo tuulizane, ndio itakuwa vizuri zaidi. Tusiamini kama peke yetu tunatosha.
Tungependa kufahamu mamlaka inayosimamia sanaa ina mchango gani katika kusimamia sanaa ya uchekeshaji?
Unajua mimi naweza nikasema bado sijaona msaada wowote, lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu ili nipate msaada ni ile hali sasa mamlaka isimamie zile sehemu ambako mimi naenda kufanya kazi ya sanaa. Kwa mfano mimi nachekesha, lakini kwenye kuchekesha kwangu nahitajika nipate sehemu fulani nichekeshe. Vikwazo vimekuwa vingi, yani tunawekewa vikwazo sana. Ukikutwa tu unashuti sehemu, basi watakuja watu, mwingine anaweza akataka kuisukuma kamera pasipo kujua umenunua kwa bei gani. Yeye mtu atataka tu kufanya anachokifanya. Kwa hiyo mamlaka hizi bwana ambazo hao watu ambao wapo, kwanza tupate nafasi ya kwenda, tupewe uhuru wa sisi kufika sehemu na kufanya kazi zetu, tuchekeshe kwa wakati na vizuri zaidi, kwa ubora zaidi. Lakini pia tupate nafasi pia ya kuonekana ile thamani yetu, kwa sababu anayechekesha ni anafanya kazi ngumu zaidi kuliko ni anayeeliza. Kwa sababu kumchekesha mtu ambaye ameshakwazwa huko nyumbani kwake ni kazi ngumu sana, au mtu amekwazwa kazini kwake huko, wewe unakuja kumchekesha, angalie kazi yako. Kwa hiyo mimi naona serikali iongeze pia nguvu huku, wachekeshaji wapate nafasi pia. Kwa hiyo nikiwazungumzia kama Baraza la Sanaa lisimame pia liongeze nguvu huku kwenye sanaa ya uigizaji kwa ujumla pamoja na wachekeshaji.
Kwa kumalizia, tungependa kufahamu sanaa ya uchekeshaji ina changamoto gani hasa ukizingatia lugha zinazotumika, mavazi na kadhalika.
Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye uchekeshaji, unajua kuna mtu mwingine anahisi kuchekesha ni kukunja sura, kuna mtu mwingine anahisi kuchekesha ni mavazi, kuna mtu mwingine anahisi kuchekesha ni kitu fulani. Kwa hiyo mimi binafsi nasema changamoto ambazo zipo ni kwamba tunakutana na watu ambao muda mwingine hawachekeshi kabisa. Yaani mtu hachekeshi, hata ufanyeje yeye hachekeshi, sawa bwana. Lakini tu changamoto, yani unajua kuna changamoto kubwa sana. Kuna muda unaweza kukutana na mtu yeye mwenyewe hachekeshi, lakini akija akikutana na wewe, mimi nachekesha zaidi yako. Yaani yeye kazi yake ni kukutambia, Muda mwingine unakuta tunaenda kuchekesha sisi, unakuta unafika sehemu unaweza ukajikuta wakati unaigiza ukakutana na watu, mtu akawa anaona kamera ile pale mbele, lakini shabiki wako akawa ametaka tu apige picha na wewe wakati anaona una shoot. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vingine hata kuelezeka vielezeki ya.
Asante sana Mboto kwa muda wako, tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwako vinavyohusiana na sanaa ya uchekeshaji. Nikiripoti kutoka hapa Mwananyamala, ni mimi Asha Maneno wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Nondo za kutosha Isa kutoka kwa jembe wetu wa leo ambaye ametupa in and out kuhusiana na tasnia hii ya uchekeshaji, na nadhani kuna mawili matatu ambayo kama mchekeshaji anasikiliza Fema Radio Show atakuwa ameyapata.
Nimepata.
Acha tuongeze mizuka na ngoma kali kutoka kwa Whozu, anakuambia Uendi Mbinguni.
It's the kids, baby.
Naona kisa kujuana, mezidisha sifa mpaka umenyoa vibaya. Staili za singeli mnacheza nyimbo za kwaya, mmeninyima lifti ankoli, una roho mbaya, kivua viatu mguu kama umeexpire.
Cheki mwili mzima umejichora tatu, unawaza urithi mshua kapata nafu, vitu vyako feki bado unauza bei juu, unajisahau ulisha chentu na minya juju, watasema napiga kelele, maneno maneno mengi ya kielele, kubishana mispendi, naomba mwelewe, ila kweli ndio huo.
Uende mbinguni, uende mbinguni, uende mbinguni, uende mbinguni, uende mbinguni,
Ndo ushafelie, huo ndo kweli, ndo ushafele, yani huo ndo kweli.
uende mbinguni, uende mbinguni, uende mbinguni.
Eti unakula bia na kwenu haujajenga, chango rambi rambi umeukata posa haijafika unamsnichi mshenga, shepu sio yako umediti mtumishi unasinzia ibadani, nalia uongo mpaka msibani, nikiwa serious unafanya utani, unanibipa alafu patikani.
Cheki mwili mzima umejichora tatu, unawaza urithi mshua kapata nafu, vitu vyako feki bado unauza bei juu, unajisahau ulisha chentu na minya juju, watasema napiga kelele, maneno maneno mengi ya kielele, kubishana mispendi, naomba mwelewe, ila kweli ndio huo.
Uende mbinguni.
Tumecheza ngoma ya Whozu kwa makusudi kabisa kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao waliona fursa katika tasnia ya uchekeshaji na kutumia kipaji chake sawasawa, akaamua kujionyesha kupitia mitandao ya kijamii, lakini baadaye akazama kwenye mziki na sasa hivi mambo yake yako fresh kabisa. Kwa hiyo hii ni Fema Radio Show kupitia Clouds.
Yes, na unajua kawaida mimi na wewe tuna enjoy sana kuwa na msikilizaji ndani ya Fema Radio Show na kuthibitisha kwamba kweli sisi tuna enjoy katika show hii. Mimi nataka tumpatie zawadi mshindi wa swali la wiki iliyopita, au unasemaje?
Swadakta, swadakta.
Mimi naamini hata wewe unaweza kuwa mshindi wa wiki ijayo endapo utaongeza ubunifu namna unavyojibu maswali ambayo tunakuuliza kila wiki. Na swali la wiki hii linauliza, sanaa ya uchekeshaji ina mchango gani katika kuelimisha jamii? Kama unafahamu majibu, nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, tiririka majibu yako, tuambie jina lako na wapi ambapo unatokea, kisha tuma kwenda 0753 003 001, 0753 003 001.
Yes, hapo utakuwa umetisha sana na tayari utakuwa umejitengenezea nafasi ya kushinda t-shirt kali kabisa ya Fema Radio Show pamoja na taa bomba ya sola.
Yaani ni zawadi za kibabe. Sisi naona kama time imetutupa mkono na nadhani nusu saa ndo muda ambao tunatakiwa kuwepo mjengoni, na nadhani sasa hivi ni muda wa kuondoka.
Yeah, sana.
Mimi nachotaka kusema tu, yale ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na tasnia ya uchekeshaji yafanyie kazi. Kama unaweza, unaweza. Ipo siku su utatusua.
Yeah, kweli. Mimi naitwa Isa.
Na mimi naitwa Lydia Charles, tukutane tena wiki ijayo ndani ya Fema Radio Show.